Wasilisha wizarani mapendekezo ya kubatilisha miliki za mashamba husika ili taratibu ya kuyabadilisha zikamilishwe kwa mujibu wa sheria ya ardhi sura 113.
Mheshimiwa Haule, mbunge wa Mikumi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza niseme kwa masikitiko makubwa sana, wilaya ya Kilosa ni moja kati ya wilaya zinazoongoza kwa migogoro mikubwa sana ya mashamba, kubwa sana kati ya wakulima na wafugaji kutokana na upungufu wa ardhi. Swali namba moja, katika kata ya Tindiga kumekuwa na mgogoro mkubwa sana kati ya kijiji cha Tindiga na Narco ambao wamemega eneo la Tindiga na kuwapa wafugaji, lakini kulikuwa na kesi tangu mwaka 2013 mpaka 2019 wananchi wa kijiji cha Tindiga wameshinda, lakini mpaka leo wanazuiwa kuweza kulima na ndio tunawategemea kwa kilimo cha mpunga. Hapa tunavyoongea hivi karibuni kumetokea maafa makubwa sana, kina mama wamebakwa na wakulima wamepigwa vibaya sana na kulazwa hospitali kwa sababu ya kuzuiwa kwenda kulima. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wananchi wa Tindiga ambao wameshinda kwenye kesi kwenye mahakama ya ardhi ili warudishiwe ardhi yao? Swali namba mbili, serikali ilitoa mashamba kwa wawekezaji katika kata ya Kisanga, katika kata ya Masanze, lakini pia Sumagwe pale Kilangali. Lakini hao wawekezaji wameshindwa kutumia mashamba ipasavyo na kupoteza ajira kwa wananchi, na serikali inakosa mapato mengi kwa sababu yale mashamba ni pori na hayatumiki. Imeleta migogoro mikubwa sana pale Masanze mtu alipigwa risasi akafariki, pale Kisanga mwananchi alipigwa risasi akafariki, pale Sumagwe Kilangali migogoro ni mikubwa, watu wanaumia sana. Niombe sana wizara
Kazi. Mheshimiwa William Lukuvi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Haule kama ifuatavyo. La kwanza, juu ya wananchi wa Tindiga. Niliongea wiki iliyopita na hawa wananchi waliletwa na Mheshimiwa mbunge. Nimekubaliana naye aniletee mimi barua na vielelezo hivyo vya kesi, maana mimi siwezi kujua yanayoendelea na kesi, na mimi na wanasheria. Walete hizo hukumu za kesi, kama kweli wameshinda, mimi nitawasaidia ili haki yao wapate. Tulishaelewana na nafikiri alitaka hapa sasa wananchi wengi zaidi wa taratibu. Tumeleta maafisa ardhi, kuna afisa ardhi mzuri sana tumemtoa kutoka mkoa Mbeya, tumempeleka pale. Sasa ndio anaanza kazi ya utaratibu wa awali wa kisheria wa kusababisha mashamba yafutwe. Lazima notisi ya wale wenye mashamba itolewe na afisa ardhi mteule wa wilaya Kilosa. Hamkuwa naye. Kwa hiyo nimeelekeza huyo afisa ardhi aanze na mashamba haya. Hivi sasa ameshatoa notisi ya siku 90 kwa wenye mashamba wajieleze kwanza. Hatua itapanda, itapanda, itafika kwangu. Tukiridhika kwamba wanazo sifa za kufutiwa na maelezo yao, tutampelekea Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa sheria.
Tunaendelea.